Yes, bwana mtazamaji wa Kasi Media, leo tupo katika kibanda maarufu sana. Hiki ni kijiwe ambacho stori za mpira ndio kwa mahala pake. Hapa tuzungumzie siasa, tuzungumzie vitu vingine, ni mpira tu, au sio? Bwana, mechi ya jana mgeni ameamua kutulaza wana viatu, na kimtizamo mechi tumeitizama, wengi tunajua kipi ambacho kimetokea. Amepindua meza, ingawa tulipata bao moja, lakini halijatusaidia chochote, au sio? Tutakwenda kuzungumzia upande wa mbinu kwamba Simba alipotea wapi mpaka kuruhusu bao zote tatu, na akiwa na advantage alikuwa ashatangulia mguu mmoja. Sasa ni kama amekatisha ndoto za Watanzania wote, au sio? Akifeli Simba wamefeli Watanzania wote, kwa sababu ile nafasi ya timu nne ni dhahiri shairi kwamba mpaka sasa hivi hatuna matumaini nayo, au sio? Tuje kwako mwenyekiti, tuambie unaitwa nani na tuambie Simba labda alipotea wapi na nini maoni yako sasa kama mwenyekiti wa kijiwe. Tuambie.
Asante. Kama mwenyekiti wa kudumu wa kijiwe hiki cha Karume Center Coffee, Simba haijapotea. Sema Simba imepata changamoto. Ingekuwa ni Yanga tukasema imepotea, lakini Simba haijapotea kwa sababu Simba iko katika masuala ya uwekezaji. Kwa hiyo imepata changamoto ya kutolewa mapema. Lakini mimi naamini kwa mimi, lakini binafsi wachezaji wangu kwenye pichi ndio wameniangusha. Wachezaji niliokuwa nao wameshindwa kujua majukumu yao ya dakika 90 zinachezwaje na mashindano yale yanachezwaje. Kwa hiyo kwa sababu nimeingiza wachezaji wengi wageni, ndio wale wamefikia hatua hasa wameniangusha kwa sababu hawajajua waende na soga. Na vile vile athari nyingine ni ya kocha wangu mkuu kukumbana na ile kanuni ya kafu ya vyeti ya kukaa juu ile. Sababu nimeshamzoea Gomez akikaa pale akina mambo yaani anapiga hata kopo, anapiga mateke, anafanyaje? Umeona? Kwa hiyo inaleta chagizi kwa wachezaji kuwakumbusha kwamba mjue kazi yenu ni mpira na dakika 90 ndio zitaamua na filimbi ya refari ya mwisho. Kwa hiyo kwa hilo ndio maana nikasema kwamba nimeasiriwa na mambo haya makuu mangapi? Mawili. Wachezaji ni wageni wengi kwa sababu nimemwona hata alivyotoka Bernard Morrison anaingia Banda. Bado Banda anacheza kama vile nani? Anacheza kama Mayele yani kwamba hana cha kupoteza yani yuko kwenye timu ya mazoea. Ile Simba sio timu ya mazoea. Kwa hiyo nina imani Banda ajirekebishe sana. Amuulize mwenzake Mugalu. Alikoseaga mechi na Kaizer Chiefs. Tukaamua kuingia lodi kwenye mitandao kumsakama. Sasa kwa sababu yeye bado ni mdogo, tukimpelekea maneno mengi kwenye mitandao ataondoka, atapotea, sio tutampoteza, atapotea. Simba haipotezi wala yeye apotea, bali yeye ndiye atapotea. Sasa ili tusimpoteze, ajitahidi kufuata slogani za klabu ya Simba na vile vile afuate mikakati ya kocha wake mkuu. Lakini vile vile naweza nikamlaumu vile kocha wangu msaidizi ambaye amekaa kwenye jukwaa. Ameonekana ni mtu bado kama ana mawazo. Ametulia tu dakika 90, yani ametulia tu, hafanyi lolote, haonyeshi kuumia, na hata sababu zake zinaonekana zimeendana tofauti na Gomez. Sababu jana mpira nimeuangalia, wakati namuona kocha wa Simba anafanya msaidizi anafanya hesabu, Gomez kule juu anapiga simu kama anamkataza fulani, lakini yeye ana force kufanya. Sasa kwa sababu sisi watu wa mpira tumeona ni vingi sana, tutawameza watu wataona kama tunaitetea Simba yetu, lakini hivyo vitu vya kiufundi zaidi na vipo katika mpira, katika sheria ya 17 mpira wa miguu hivyo vitu vipo, ndio maana tumeona athari ndio hiyo. Lakini vile vile hata sisi wanachama pia tujiangalie sana katika kuiendesha hii klabu ya Simba. Tusiione klabu ya Simba ishakuwa kule. Yaani tusiione klabu ya Simba ishakuwa kama Manchester, kama Madrid, kama National Real. Bado tuione Simba yetu ni ya kawaida. Asante. Kwa mimi kama Jabiri Musa, nilipopajua mimi nilipopaona, sina maana yake kama mwenye idea kidogo ya ukocha na vyeti vyake pia ninavyo. Mimi nimeona sehemu kuu tatu ndio zimeniangusha jana kuweza kupata yale matokeo mazuri ya kuweza kusonga mbele. Sio matokeo mazuri peke yake, kwa sababu yale yote ni matokeo, lakini matokeo mazuri zaidi ingetakiwa mimi nishinde au wanifunge lakini nifuzu, ingekuwa ni matokeo mazuri zaidi kwangu. Lakini matokeo yale nimeyapata. Nimezungumza mara ya kwanza kwamba wachezaji wangu hawajawa tayari kwa kumaliza dakika 90, si ndio maana yake? Walikuwa wako tayari kucheza dakika 80 au 75, zile nyingine wacheze mzaha wanaotaka wao. Nikarudia la pili pia, hata sisi wenyewe wanachama na washabiki pia naweza tufikia hatua kwamba timu inapofikia kucheza mashindano makubwa kama haya, kama yalivyo, natakiwa tuwe kitu kimoja, tusigawanyike gawanyike. Lakini nina imani kwa ambazo nimezipata mimi za nyepesi, kwa sababu leo nilikuwa nafanya kazi ya kuchambua chambua, ya kuangalia angalia mazingira. Nimegundua wanachama wa klabu ya Simba tulikuwa tuko sawa, tulikuwa hatuna ile sera yetu nguvu moja. Kwa mechi ya jana tulikuwa tumegawanyika. Mimi nimegundua hilo.
Kivipi?
Tumegawanyika kwa kwamba vipi? Kuna baadhi ya matawi yanataka wachezaji wafanyeje, wanaowataka wacheze, na kuna baadhi ya wachezaji wanaowataka wasifanyeje, wasiowataka wacheze. Sasa kutokana na jinsi Simba ilivyokuwa, ikajikuta iko katika simanzio kuwaridhisha wale baadhi ya wanachama na baadhi ya washabiki ambao walikuwa wanahitaji vile kwamba nimtoe Bernard Morrison nimuingize nani Banda.
Kumbe wasivyo walivyochaga na chagiza kocha afanye mabadiliko, kwa sababu hata jana nimesikia uwanjani, tuko uwanjani, kocha mtoe, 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 fanya hesabu, fanya hesabu. Kwa maana tulikuwa tunajua kwa imani kubwa tuliyokuwa nayo na Simba Sports ilivyo, na jinsi ilivyokuwa na uwekezaji mkubwa, na jinsi ilivyokuwa na benchi la ufundi kubwa, na jinsi ilivyokuwa na bodi ya wanachama na upande wa mwekezaji, tukajiaminisha kwamba tunafunga hata 3, 4. Kile kimetuasili, matokeo yake akaja kutushangaza. Kwa hiyo sisi kama washabiki wa Simba na wanachama wa Simba, sisi tunasema yaliyopita si mbele, tunaganga yajayo, lakini tutarekebisha maeneo makuu. Na hata swala la mwalimu na imani la kocha mkuu sasa inabidi tufanyeje? Inabidi tulirekebishe, tuangalie kocha wetu tunampa mind game ipi ambayo anaweza akaitumia, aidha tuwe naye moja kwa moja au tubadilishe kocha mwingine, alafu huyu aingie darasani mpaka afanye kazi, na huyo mwingine atakayembadilisha tumpe majukumu yake yote ya kufanya hesabu, asitumie simu, asitumie mawazo mengine, aende moja kwa moja, ili tutumie ile sera yetu ya Simba nguvu moja. Bali mechi ya jana sera ya nguvu moja haijatumika, makocha tofauti, wanachama na washabiki. Kwa hiyo ndugu mwandishi wa habari, Simba Sports ni kubwa bado, kwa sababu hakuna timu ambayo iko chini au hakuna timu ambayo imepanda, lakini Simba Sports ni kubwa zaidi kuliko vile unavyodhania wewe. Na nina imani kwenye kombe la shirikisho tutatoa dozi nyingi sana, tutawafunga 5-5 watafuata. Akiingia TP Mazembe atafungwa, akiingia huyo Piramidi tutamfunga, ili aje tu. Tuna hasira na kombe la shirikisho ili tuweze kulinda pointi zetu, tuwabebe tena Yanga, tuwapakate tena Yanga, twende na ya wananchi.
Nakubali. Bwana Mtarange bado unaendelea bwana kocha, lawama kama zinaelekea huko, lakini tuendelee kusikiliza basi maoni ya mashabiki wengine ambao waliutazama mchezo. Kulikuwa kuna mkono hapa, tuambie unaitwa nani na una mtazamo gani juu ya mechi ya jana?
Kwa majina anaitwa Mohamed Zuberi, ila tu nataka kutoa maoni yangu kwenye mechi ya jana. Mechi ya jana ilikuwa nzuri, na mara ya kwanza kuongea kuweka maoni yangu kwenye mechi hii nilisema kwamba Simba ametanguliza mguu mmoja ndani, lakini vivyo hivyo inawezekana kwa aliyetanguliza mguu mmoja ndani asiingie akabaki nje. Sawa, ndio kilichoenda kutokea. Kwa naona maoni yangu yamekwenda kukamilika tu. Aliyetoka kutoa maoni yake sasa hivi si mgeni kwenye masuala ya media. Yeye ni mwenyeji tu. Yeye ndio wa kwanza kusema kwamba Biashara United na Young Africans ni bora Biashara kuliko Yanga. Sawa? Kwa hivyo ni msemaji mzuri, ana maneno mazuri sana. Lakini kwa leo nashangaa anaongea huku anakuwa na hofu moyoni. Sijui ni tatizo ni nini. Na nikakwambia mwandishi, huyu bwana usiongee naye kwa muda mrefu kwa sababu amepigwa na kitu kizito kichwani. Anaweza akapata matatizo ya moyo. Namjua ni kaka yangu. Sasa nikwambie mwandishi wa habari, Simba Sports Club walikotoka na walikoingia ni bora walikotoka kuliko walikoingia. Walikoingia ni kugumu sawa sawa na kuingia shamba lenye miba mitupu. Yaani hakuna mti mwingine wowote, ni miba. Kwa sababu gani? Huyo anamwongelea Pyramid. Pyramid break yake kwenye michuano ile, sawa, ni nusu fainali ama fainali. Angalia msimu ulioisha Pyramid katokea wapi? Sawa, sio mtu mnyonge. Azam aliwekewa Pyramid, lakini Azam amewekewa, yani kama ni mpambano, Mwakinyo hawezi kupambana na Joshua. Kwa sababu yule ni heavyweight, huyu ni uzito wa kati. Ngumu sana kushinda kwenye mechi hiyo. Sawa, ndio Azam na Pyramid. Sasa Simba na wale River na wale Galaxy, sawa. Simba alikuwa na kila sababu ya kushinda. Sawa. Kwa Simba swala la kuto kufanya vizuri ni sehemu ya mchezo. Sawa, tunakubali. Ila lazima wakubali kwamba kuna muda mchezo wenyewe, yani pitch yenyewe inaamua nani ashinde. Sawa? Kwa sababu kuna mapungufu mengi tumeona jana. Walitakiwa waliongezwa dakika 5 kutokana na muda ambao golikipa alijidondosha, nani hakika chezwa dakika 100. Sio tatizo. Sababu wote walicheza. Sasa ni nini kimetokea? Mimi nasema walikuwa wanamfananisha yule Varane, mchezaji mmoja Mkongo na mirasta rasta. Mimi naita wigi. Sawa? Wanamfananisha na mtu mmoja anaitwa Mangala, anasema washawahi kucheza timu ya taifa. Kumbe sio kweli. Sawa? Yule ni muuni tu, alitokea Ndondo Cup huko, akaenda akacheza cheza huko akamleta. Sasa Mangala kwa mechi kama zile hauwezi ukakuta kuna mapungufu ya vile. Sawa, yani mpira urushwe kuanzia kule uje udondoke hapa alipo Mangala, alafu mfungaji afunge. Hiyo kitu hakuna. Ndio maana tukawaambia kuna utofauti wa wachezaji wa kununua na wachezaji wa kuokota okota. Hao wenzetu wameokota okota. Ndio maana mpaka leo yani wale wachezaji wote walionunuliwa, waliookotwa na Simba. Sawa, kuna mchezaji kama Yusuf Mwilu hajawahi kucheza mechi yoyote. Sawa, kuna mchezaji wamemtoa Gwambina sijui anaitwa nani, hajawahi kucheza. Sawa, wana magolikipa watano. Timu gani ya mpira wa miguu itakuwa na magolikipa watano? Hakunaga duniani. Sawa, Kwa hiyo kuna mchezaji wanamtoa sijui hapo hapo Kagera, sijui Mzanzibari, sijui Abdul Majid, sijui nani. Hajawahi kucheza hata mechi ya kirafiki, maskini ya Mungu. Simba tunaita hivi, ni timu ambayo inakuja kuua vipaji vya wachezaji wa Kitanzania na Forena. Sawa. Hebu angalia Perfect Chikwende. Yaani unauza Perfect Chikwende, unaenda kumleta Banda. Hivi yule Banda na Perfect Chikwende, ile nafasi aliyopata Banda anatetemeka mwenyewe kama Chikwende akufungi ile.
Anaikuendesha ndani.
Sasa wewe unakuwa una makocha wa design gani? Makocha kwanza hawajakamilika. Yule mwenyewe pale haelewi hatima yake ni ipi, kwa sababu amepewa miezi 6. Aliyesimamia, aliyekuwa pale kocha mkuu jana. Amepewa miezi 6, ndio maana amekaa namna hii kama yuko msikitini anaswali. Haelewi ni nini anafanya. Sawa? Kwa hivyo jamani, hivi vitu walivyofanyia wenzetu ni vitu ambavyo sawa kwa binadamu wa kawaida hawezi kufanya. Sasa ila kwenye watu wao sasa, tajiri ambaye anaifadhili timu, mimi si timu mwekezaji, naita mfadhili. Mfadhili ambaye anaifadhili Simba Sports Club kwa sasa anakuambia hawezi kukubali. Sasa huwezi kukubali nini na timu ishapata matokeo tumeona kwenye picha. Wewe kama umehujumiwa, nenda kamtafute Manara. Maana mara ya kwanza walisema ni Manara amewahujumu. Manara kakaa pembeni. Sawa? Wakasema hatuwezi kusafiri boti moja, kuna mtu analitoboa. Sawa? Mkwabi kakaa pembeni. Nani mwingine? Sawa? Nakumbuka kama angekuwepo yule marehemu yule mzee wao yule Mapama, nafikiri kuna mtu angechezea makofi pa. Ila bahati mbaya au bahati nzuri Mungu naye kampeleka mbele yake. Huyu hatumuongelei. Sasa mimi nataka kukwambia mwandishi, cha msingi na cha sekondari wametoka ligi ya mabingwa, ni kwepesi sana ligi ya mabingwa, wanacheza kwa kurelax. Sawa? Walikoingia kuna watu wagumu. Sawa? Angalia Zanaco ametolewa huko. Sawa? TP Mazembe ametolewa. Sawa? Unakuja wale Belouizdad wametolewa. Sawa? Vita Club ametolewa, Vita ametolewa kabisa, hayumo kwenye michuano. Sawa? Unakwenda nchi kama Ivory Coast, kuna watu wanajiita Isaac Meimosi. Hawa nao nje. Sasa hebu vuta picha, unaenda kukutana na hiyo miamba. Huyu Isaac Meimosi mara tatu ligi ya mabingwa kachukua. Sawa? Huyu Belouizdad ni mtata kweli kweli kwenye ligi ya mabingwa. Hata sasa kwenye shirikisho itakuwa. Sasa hawa ndugu zetu wanaenda kukutana na mtu kama Piramidi. Sababu atakutana na huyu alianzia huku huku. Sio kutoka juu. Alianzia huku huku. Ndio atakaye kukutana naye. Sasa tuombee wakutane na timu kama ile ambayo imefanya blanda biashara. Sawa? Biashara akashindwa kuqualify kwenda kule, wale wakapewa ushindi wa mezani. Wakutane na watu kama wale kidogo wanaweza wakasurvive wakaingia makundi. Lakini Yanga huwezi kumbeba. Yanga na pointi 6 anakuja kukamilisha pointi 9 kesho kutwa. Wewe tunakuambia hivi, jitetee wewe mwenyewe. Kwa sababu nafasi zitakuwa 4 kama wewe utaenda nafasi ya ligi ya mabingwa, kama unaweza kujitetea kwenda timu 4, sasa timu zinaenda 2, wewe utaendaje? Sababu Yanga kishakusanya kila kilicho chake. Wewe unaendaje? Mimi Yanga mapema sana mwandishi.
Yanga na uhakika. Basi bwana, kwa sababu sisi tunaangazia mechi ya jana, tuache kwanza pembeni issue ya Yanga, then tutarudi huko, au sio? Kuna mkono mwingine hapa naye tusikize maoni yake sasa. Issue ya jana ilikuwaje na matokeo bwana uliyapokeaje wewe kama shabiki?
Ya, mimi naitwa Mandela Ali Mandela, na kwa namna ambavyo nimeutazama ule mpira, ukiondoa magoli huwezi kusema kwamba Simba ilicheza vibaya. Mechi ilikuwa ni mechi ya pande zote mbili, lakini Simba inakwenda kupoteza na kulitia aibu taifa kwa sababu ya mambo matatu ambayo mimi nimeyaona. Kwanza kabisa, play style walioingia nayo kipindi cha kwanza ilikuwa nzuri, kwamba kwa sababu ushakuwa na advantage ya mbili, unategemea kwamba uingie uwa surprise wa maadui. Wale mabwana wakubali kuruhusu goli moja pale. Hata mimi ningekuwa kocha, mimi nasema ni kwamba tayari nilikuwa navuka kwa suluhu au navuka kwa kufunga goli moja. Maana yake ni kwamba sababu yangu mimi ilikuwa kuwatoa maestros. Mtu kama Bwalya ambaye anafanya penetration nyingi lakini hapasi, maana alikuwa hapasi. Bwalya alikuwa na kiu ya kufunga, selfishness sana. Ukimwangalia nani Morrison bado naye pia amekuwa amecheza katika hali ya ubinafsi sana, anacheza na jukwaa, anatamani kufunga hata sehemu ambayo anataka kupasia. Wanaume walikuwa wawili ndani ya uwanja na walitakiwa wacheze mwanzo mpaka mwisho. Unapomwangalia John Raphael Bocco na Lwanga walikuwa wanaume. Wale jamaa mpaka kufika dakika ya 60 walifanya alafu 7 kwa Lwanga peke yake. Wanahitaji kumtoa Lwanga tu. Alafu kocha anakubali kumtoa kwa injury nyepesi. Kwa sababu Lwanga ni kama alichukua tahadhari baada ya kufanywa injury akaamua atoke, lakini ilikuwa lazima kwamba alikuwa anapoteza na anashusha ile tempa ya wachezaji wa Simba. Ilikuwa lazima apewe tena nafasi arudi aende, kwa sababu Simba haijawahi kufanya vizuri kwenye mchuano wa klabu bingwa tangu Lwanga aje bila Lwanga. Kwa hiyo unapompoteza Lwanga Ambaye anacheza na Muzamiru, lakini Kanuti amechukua nafasi, amecheza vizuri. Maana yake kwamba Lwanga alikuwa na umuhimu wa kumaliza ile mechi na ni lazima acheze.
Lakini sabu ambayo inatokana na injury siku zote huwa inatoka kwa madaktari wakisharuhusu kwamba huyu mtu hawezi kuendelea, ni hawezi kuendelea. Kwa kweli unasema kwamba ilikuwa ni lazima aendelee, uone kama ulikuwa sasa unatoa maoni ya ambayo anatakiwa atoe madaktari. Ni kosa ambalo wengi watu tunalifanya kimtizamo, kwa sababu unavyosema ilikuwa ni lazima, ni kama vile unalazimisha aendelee kucheza jambo ambalo hata FIFA hawaruhusu. Kwa kweli umesema kwamba kulikuwa na ulazima. Je, ni kweli kulikuwa na ulazima ama ni kwa sababu tu matokeo yamekuwa ndivyo sivyo?
Kuna ulazima, yani ulazima naozungumza ni kwamba mimi naweza kuwa mgonjwa lakini nchi yangu ipo katika vita, lazima niende nikapiganie nchi. Kama Simba wangekuwa wanacheza na Al Ahly, Lwanga asingetoka kwenye ile mechi. Lakini hapa overconfidence kwamba tutawini tu hata bila Lwanga. Hii ileta shida kwa sababu injury yake sio kubwa, nimeiona na daktari hajatoa ishara yoyote. Kwa sababu ningeona daktari angefanya hivi, naona kwamba hiyo, lakini ni kwamba baada tu yeye kuanguka, sawa, kocha anaangalia anatoa, na lawama haziendi kwa Elitia. Watu wengi wanamwangalia msimamizi wa ile mechi, lawama inaenda kwa Dalosa kwa sababu Dalosa ndo alikuwa na plani ya mechi. Timu ameipanga yeye, yeye ndiyo kocha mkuu. Na baada ya sub nini, kipindi cha pili kinaanza, yeye ndo ametoka nayo timu vyumbani pale, anatakiwa afanye sabu. Na tunagundua kwamba Dalosa ni kocha mzuri kwenye ufundishaji, lakini huwa haendi na motion ya mechi kwamba mechi ipo hivi nifanye nini. Tumeona South Africa timu ikiruhusu goli 4, mechi ambayo unategemea timu ingeruhusu goli 2 tu, ukabadilisha mfumo ukaweka viungo wa kabaji. Simba ina skills player wengi lakini sasa hivi tumeona kwamba wapo watu kama kina Kanuti wameongezeka ambao ni fighter players. Kuna Muzamilu, sijui kama alikuwa na injury gani. Kuna Kennedy Juma ambaye atakiwa acheze jana. Baada tu ya kipindi cha kwanza kuisha, lazima wategemee Kennedy angeingia. Yani watu walete sasa ni kukaba kukaba kukaba, mipira iende mbele. John Lafali Bocco anasumbua sumbua kule, kuna Morrison huku kuna nani. Mechi ilikuwa nzuri. Sasa matokeo yaliyopatikana jana yanauma kwa Watanzania kuliko ya UD Songo, kwa sababu ni mechi ambayo ilikuwa yani ushindi upo mkononi. Ni kama tu benchi la ufundi limejiangusha lenyewe na wachezaji. Mtu kama Morrison nilikuwa namwangalia wakati analia, nilikuwa natafsiri kwamba ujinga, udhaifu alioufanya ndani ya mchezo. Yani anazikumbuka zile nafasi ambazo alitakiwa apasie, lakini akawa anafanya vitu vya ajabu ajabu. Watu walikuwa wanashangilia, sawa, lakini mimi nikawa naangalia, mimi naenda kuangalia mpira kwa maslahi ya taifa kwamba nchi yangu inakwenda wapi. Lakini yupo mtu yani ana ile kawaida tu, ile ubinafsi anakuwa nao. Kwa hiyo wachezaji wengi siwezi kuwalaumu kwa sababu ya waliingia na plani ya mwalimu. Mwalimu alisema wakashambulie. Kama utatoa Maxi, mchezaji ambaye amecheza chini ya performance ni Kapombe. Na yeye huwezi kumlaumu kwa sababu yani huwezi kujua mtu ameamkaje. Hakutoa nafasi ya goli. Tumeangalia Shabalala anaruhusu goli kwa sababu alishakuwa na kadi. Hapo sasa ndio kitendo la kutojua kwamba wakati gani na mechi gani. Kwamba alikuwa na kadi ya njano, akasema labda nikimkamata nitakuwa na kadi nyekundu. Lakini ubao utasomaje sasa? Kwa hiyo yote kwa yote tumeshakubali matokeo, kama taifa tunakwenda mbele.
Lawama wengi wanamtumia kocha msaidizi, lakini game plan siku zote inaandaliwa na kocha mkuu chini ya benchi la ufundi, sawa. Na sasa hivi unasema kwamba kocha amechangia. Je, issue ilikuwa ni ya kocha ama ni ile winning mentality ambayo wachezaji walikuwa nayo kwamba tuna advantage ya bao 2 ugenini na tukienda nyumbani basi tunatafuta suluhu ama tunatafuta bao moja kwenda mbele? Je, ni kweli kocha anatakiwa kulaumiwa moja kwa moja ama pia wachezaji inatakiwa nao pia tuwaangalie kwa jicho la pili?
Mchezaji ni mtu mmoja, kocha ni taasisi. Kocha anapoandaa mpango mzuri, kocha wa Galaxy aliandaa mpango mzuri, amesema sina sababu ya kukaa nyuma kwa sababu nimepoteza. Akafanya kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili anakuja ameshaona madhaifu ya Simba kwamba Simba wameadapti mfumo wao, wamewazoea wale Galaxy na wanaamini muda wote watashinda. Unaona hiyo? Anakuja na mpango wa kushtukiza. Yale magoli mawili anayofunga ule Mnyaturu, unaweza kuona kwamba ni magoli ya kushtukiza, kwamba haikuwa na mipango amepigwa hapa amepigwa hapa, lakini walisema walijaribu kama kuangalia basi CD ile ya Simba na Kaizer, au waliwasiliana na kocha wa Kaizer kabla hajaja kwamba bwana ndugu yangu, maki watu wa South wale, bwana ulitumia mfumo gani? Ni counter attack na Simba imekuwa dhaifu kwenye eneo hilo la counter.
Kwa hiyo ni hivyo tu kwamba mpango mbovu wa Derosa ndio umeigharimu Simba.
Na wengi wanasema kwamba wachezaji walio wengi kwa mechi ya jana, wengi hawakuona umuhimu wake na pengo la Clatous Chota Chama limeonekana wazi wazi bila kuficha. Wewe kama shabiki uliliona hilo, na kama uliliona una maoni gani sasa kwa faida ya klabu?
Tangu kabla ya pre-season na baada ya pre-season nimekuwa nikisema mara nyingi kwamba Simba namkosa Chama. Na hata hapa nimesema watu wamekuwa na ubinafsi kwenye kupasia. Maana yake Chama kazi kubwa alikuwa anafanya ni kupasia. Na kama unakumbuka hii yote kuvuka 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 ni Chama huwa anaivusha Simba. Maana yake anao utulivu kwenye mechi kubwa kama hii. Hii mechi inahitaji wanaume. Mimi sijajua Mugalu labda na injury sijajua, lakini mechi ambayo unataka watu ambao wana akili kubwa na mambo makubwa waanze, wakishamaliza mechi wanakuja vijana vidogo nao kuongeza ile CV zao. Kwa hiyo ni hivyo.
Bora kuliko kuna mkono wa pili. Napo ngoja tupate maoni kwa upande wa pili. Tuambie kwanza ni shabiki wa timu gani, lakini pia una maoni gani na unaitwa nani?
Naitwa Shebi Junior, ni shabiki wa Simba Sport Club. Mimi binafsi maoni yangu kwenye mchezo wa jana, nafikiri kwanza ni mchezo ambao Simba alianza kufeli toka nje ya uwanja, kwamba kabla ya mchezo wenyewe walikwisha feli, kwa maana ya kwamba kuna vitu ambavyo tayari walishaizoelesha timu jana havikuwepo. Tunavyokuwa tuna mchezo mmoja tuelekea kwenye hatua ya makundi, tukiwa nyumbani huaga tunatumia nguvu kubwa kwanza kuhamasishana, lakini cha pili pia kuna ahadi ambazo kwa zinatolewa, cha tatu kwamba kunakuwa na press za hapa na pale. Lakini kuelekea mchezo wa jana nafikiri waliwadharau sana wapinzani wao, haikuwepo. Lakini pia nahisi hata kwenye uongozi itakuwa labda kama kuna shida. Labda nikirudi kwenye mchezo wenyewe, nafikiri kwangu mimi jana wachezaji wote, kwa maana kwamba timu nzima kwa ujumla, walikuwa wanafanya makosa ya mara kwa mara, na makosa haya wachezaji hawa anakwenda kumlaumu mwalimu ambaye alikaa kwenye benchi jana na si mwalimu mkuu, kwa sababu toka mpira unaanza mpinzani wetu alikwisha kubali kwamba tayari mimi nacheza kwa tahadhari na tayari mimi nimekwisha shindwa. Ukitizama dakika 45 za kwanza mpinzani alikuwa ni dhaifu na alishakubali kuonyesha udhaifu wake. Sasa mwalimu ambaye yupo kwenye benchi kwa anatakiwa afanye kazi gani? Kazi yake ilikuwa ni moja tu. Kuna makosa ya mara kwa mara ambayo ilikuwa yanafanyika. Yaani kama kapteni anashindwa kuipush timu kwa kuwakumbusha majukumu yao, mwalimu anatakiwa afanye kazi ya kuwakumbusha wachezaji majukumu yao. Tumekwenda mapumziko tunaongoza goli moja. Mwalimu ilikuwa sio rahisi kuja kufanya hesabu dakika 45 wakati huo ndani tayari unadilunga. Sasa yani ukitaka ugundue kwamba kweli mwalimu kocha mkuu alifaulu, tizama kikosi ambacho ameingia nacho mwanzoni. Hesabu ziache kidogo kwamba mwalimu anamtumia Hassan Dilunga kama winga na Benadi. Maana yake nini? Kwamba winga mmoja itakuwa anashambulia zaidi kuliko kurudi, lakini winga mwingine itakuwa anasaidia zaidi kukaba kuliko kushambulia, na hata kama anakuwa anashambulia lakini anapitia katikati na pembeni. Kwa hiyo tayari mwalimu alikwisha fanikiwa. Sasa tunakuja tunafungwa magoli mawili. Kwenye yale magoli kama unatazama vizuri sababu ambazo zimefanyika, yani zile sababu ilikuwa zifanyike ikiwa tayari Simba alikwisha maliza mchezo. Sababu ya Benadi anaingia Peter Banda, sikumbuki ilikuwa ni dakika ngapi, lakini ilikuwa ni sababu ambayo ifanyike wakati mchezo ulikwisha malizika. Kwa mwalimu ambaye kwenye benchi, cha kwanza alishindwa kuangalia kwamba sasa mimi nitumie njia gani mimi kama mimi ili kusudi nisogeze timu mbele. Kama ulitazama vizuri mpira labda kwenye TV ukiachana na uwanjani, mwalimu wa Simba Didier ilikuwa anapata shida ya mawasiliano, anahangaika huku anakwenda kule. Maana yake ni nini? Kwamba baada ya kufungwa goli la pili, viungo walikuwa wanacheza kama walikwisha poteana. Hata Tadeo kabla ya kufanyiwa sabu, mpira katikati ulikuwa tayari Simba alishapoteza mwelekeo kuanzia kwa Rali mpaka kwa Tadeo, kwamba mpinzani ilikuwa anapigiwa pasi inatoka hapa inakwenda pale. Yaani mtu hatua tatu mbele hakuna mtu ambaye anamfuata, hatua mbili nyuma hakuna mtu ambaye anamfuata, ukitizama ubavu na ubavu hakuna mtu ambaye anamfuata. Hata goli la tatu, yule jamaa ambaye anakuja anatoa pasi waliziba mbele, lakini walisahau kuangalia kwamba labda anacheza na mpinzani na gani. Shomari Kapombe ilikuwa tayari amefanyaje, ameingia ndani. Na ule mpira ulikuwa sio kaunta ya kasi. Tizama Kapombe anakubali, anamwacha nani? Anaacha nafasi yake juu kule, anaingia katikati. Ina maana yale yote ni makosa ya viungo.
Kapombe anakuja anasogea juu, tayari ilikuwa amekwisha chelewa. Sasa Kapombe na mlaumu sehemu moja kwamba wakati yule jamaa anampa mwili anamwacha, unatakiwa utazame muda kwamba muda ule ni dakika ya ngapi, yaani umkamate hata mguu adondoke chini.
Ilikuwa ndani ya 18. Huoni kama alikuwa ndo anayehatarisha zaidi klabu? Maana kuna wakati mchezaji unavyocheza lazima uangalie kwanza maslahi ya klabu na nafasi yako pia, na kama ulivyozungumza dakika ngapi. Huoni kama ilikuwa ni hatari zaidi kama kucheza kwa akitumia nguvu ya aina yote? Hata ukiangalia imefanyika pressing moja kabla ya kumwaga maji, yani pressing moja ndani ya 18, sehemu ambayo ilikuwa ni hatari, na alilazimika kukubaliana na kukimbizana kuliko kumshika hata bega.
Nafikiri tuna mifano mingi. Mwaka 2010 World Cup, kitu ambacho alifanya Luis Suarez dhidi ya Ghana, nafikiri kila mtu alikiona. Yaani kuna muda lazima utizame kwamba sasa mimi natakiwa nifanye kitu gani. Mpira wa kutenga kuna mawili, afunge aidha asifunge. Lakini mpira ule shtukizi kwamba tayari hujui labda beki wako amejipanga vipi au amefanya vipi. Na maeneo yenyewe, ndugu mtangazaji, ilikuwa ni maeneo ambayo kuna mawili, kwamba mwamuzi anaweza akaitoa nje kwamba ikawa ni faulu, aidha anaweza akaweka ndani.
Ilikuwa ndani ya 18. Mpira hatuuangalia tu kwenye TV, bali pia tulikuwa uwanjani wachache wetu, na hata ukirejea kwenye TV hakukuwa na option kwa Shomari kufanya chochote, hakukuwa na option kwa sababu ni ndani ya 18, na hata hiyo ingekuwa ni referee ikifanyika madhambi ya dakika zile, uwezo ukatoa mpira nje. Mpira ambao unazungumzia wa 2010 kwa sasa hivi haupo. VAR imekuja kuturahisishia kila kitu, ina maana tuna nafasi ya kuangalia pia. Vile vile hata referee ana nafasi ya kuchungulia. Lakini je, mbali nayo yote unaitizama vipi Simba Sports Club katika michuano ya shirikisho?
Nafikiri Simba tuna timu nzuri mtangazaji, na kwangu mimi binafsi, yani nina imani kubwa, japokuwa viongozi wangu tayari walishatoka mchezoni. Nampongeza sana huyu mwanamama Babra kwa sababu katika viongozi wote wa Simba akiwemo Mo Dewji, yani ndio kiongozi ambaye alisimama imara na alitambua ukubwa na umuhimu wa mashindano ya shirikisho. Kuna kitu kimoja ambacho watu wengi hatufahamu na tunajisahau. Hapa ambapo Simba imefika, yani Watanzania kwa ujumla tunaamini kwamba tayari Simba ilikwisha kuwa kubwa sana, kwamba sasa hii michuano ya shirikisho tunaiona ni midogo. Kumbe kwa Simba hii na Tanzania hii michuano ya shirikisho ni michuano mikubwa, kwa sababu hatuna rekodi zozote na michuano hii. Yani hakuna timu ambayo ishawahi kutoa kombe hili. Kwa hiyo kwangu mimi kwanza kama mwana Simba na shabiki wa Simba, nafikiri kwanza matokeo ya jana yameniumiza sana. Kwa nina ombi moja kwa uongozi wa Simba kwamba sasa ni muda ile bodi ya wakurugenzi kuanzia mwenyekiti, wajumbe na wanachama wote kwa ujumla, cha kwanza wakubali kuheshimu mpira wa miguu, lakini cha pili wakubali kuheshimu nafasi zao. Mo Dewji nafikiri kwanza ilikuwa sio muda sahihi yeye kama mtu ambaye wana Simba wanamsikiliza zaidi kuliko mtu mwingine yoyote, ilikuwa sio muda sahihi wa kuzungumza alivyozungumza Twitter. Wakina Magori nafikiri pia ni watu ambao wamekosea. Kwangu mimi nafikiri timu kwa sasa hivi baada ya kuondoka Chama na Robinson, yani timu yoyote duniani lazima ingeyumba. Na kilichotokea jana nafikiri kwamba kuna baadhi ya vitu vinaonekana. Umetengeneza timu imara. Kama unakumbuka vizuri mwaka ambao tuliingia robo finali mara ya kwanza, huyu Chama mchezo dhidi ya Nkana alifanya vitu ambavyo nafikiri kwa mtu mwingine, kwa mchezaji mwingine yoyote asingeweza kufanya. Mchezo dhidi ya AS Vita group stage, nafikiri mchezo wa mwisho alifanya vile. Sawa. Sasa unakuja kutazama mtu huyu anakuja anaondoka, lakini mwalimu huyu anakuja kupewa wachezaji ndani ya muda mchache. Unamwangalia Rali ni mzuri, lakini anahitaji zaidi muda wa kukaa na timu. Labda kwangu mimi ombi langu, hii shirikisho kwanza tuiache, tufocus kwenye ligi kuu. Na kweli kitu kimoja, kama Simba watapata ushindi kwenye michezo mitatu mpaka michezo minne kwenye ligi kuu Tanzania bara, halafu ilikaja swala la shirikisho, naamini kwamba tutakuwa na timu nzuri kwenye shirikisho. Nafikiri timu ambazo ziko pale, karibuni timu zote Simba anaweza kucheza nazo na akapata matokeo.
Tuishie hapo, tuangalie kwanza maoni ya shabiki mwingine kwanza. Najua tuna mengi ya kuzungumza hususani kwa sababu tumeshaharibu. Usi tuangalie upande mwingine. Kuna shabiki mwingine amekula uzi hapa wa Dar es Salaam Young Africans. Tuambie mechi ya jana umeitizama, na wewe kama unaiona wapi Simba Sports Club kwenye michuano ya shirikisho?
Kwa mechi ya jana kwa mimi binafsi, na kwanza naitwa Sultani Thabiti.
Ndio.
Kwa mechi ya jana nimeangalia na kwa jinsi ninavyoiona Simba kiukweli kwa sasa hivi imekuwa down, yani imeshuka tofauti na ile Simba kidogo ya mwanzo ilivyokuwa. Yani huo ukweli ambao watu wa Simba haupendi kabisa ukiwaambia. Na hiyo kutokana na wachezaji wao wawili waliotoka. Yani hilo kwamba halina ubishi. Lakini wenyewe kwamba sasa hivi ndo kama hivyo ndugu yangu hapo anataka kuchangia na kwambia Simba sijui, yani wanajaribu kama ile mshumaa ile kujaribu kukaza, lakini kwamba Simba sasa hivi imeshuka down. Kwa mimi hilo tu, sina lingine zaidi, kwamba wajitathmini.
Lawama anazitupa kwa kocha na kocha msaidizi. Kwako wewe swala hilo unalizungumziaje?
Kwa mimi binafsi kwa lawama mimi naona ni kocha mkuu. Kwa kocha msaidizi hana lawama, kwa sababu tuliona kule hata alivyoshinda sifa zote zilienda kwa kocha mkuu. Kwa nini leo lawama baada ya kufunga zije kwa kocha msaidizi? Kwa hiyo kwamba hapo wanakuwa tu wanampa mzigo ambao sio wa kwake. Lawama ni za kocha mkuu, kwa sababu kocha mkuu ndo anayepanga timu na hata sabu vyumbani kocha mkuu alienda na akapanga kila kitu, mpaka mawasiliano pale alikuwa anawasiliana, alikuwa anaongea. Lakini mwisho kama anasema sijui alikuwa simu ampokelee ni dakika za mwisho kabisa, na kipindi hiko bado kama dakika 3 sijui dakika ngapi. Sasa mtu atakupokelea simu, kila mtu kashapagawa. Kipindi kile mtu hawezi kuelewa, mpaka John BOCCO muda fulani akawa hajielewi, yani anaongea mwenyewe mpaka mwisho wa siku akasema ha, mimi kichani ninaona naongea sijielewi, akakaa chini. Yani alikuwa anajiongea mwenyewe, anajielekeza elekeza. Yani kama mtu alivurugwa vielelewi, mwisho wa siku akaamua akae chini mwenyewe, yani pale kidogo kama akili zikarudi, hivi mimi nafanya nini hapa? Akatulia. Kwa hiyo pale kwamba muda ule kila mtu alipagawa, huwezi kusema mtu ampokelee simu, lakini ile kwamba simu alishampokelea na kila kitu yeye ndo alichokipanga.
Unadhani labda Simba ina shida gani na Mugalu?
Ina
Simba yenyewe ina shida gani na Mugalu? Kwa sababu hakuna taarifa zozote ambazo ni rasmi kuhusiana na Mugalu.
Mugalu. Kwa taarifa ambazo tunazozipata kwa chini chini wanasema Mugalu ni majeruhi, alipata majeruhi kule. Ni hilo ambalo linoelezwa yani kwamba Mugalu ni majeruhi.
Au ndo ile janja janja, muda wako umefika
Sasa kwamba baadhi ya watu wa Simba hawajielewi kwamba kuna watu wengine kama mwisho mwisho jana nimewasikia, kwa nini pale amekosaje Mugalu? Amekosa wakati kipindi cha nyuma hivyo hivyo hao watu wengine wanakuambia Mugalu hafai. Lakini kwamba jana tena yani kwamba hawaeleweki. Ushanifahamu? Yani ndio si mashabiki wa Bongo, si mashabiki wa Simba kwamba hawaeleweki. Ikikuwa hivi angekuwepo mtu fulani pale. Jana kutokuwepo Mugalu, watu wengi walilalamika sana. Kwa nini Mugalu hajakuwepo? Pale angekuwepo Mugalu pale. Sijui kwa nini nani anamuingiza Kagere. Yani kwamba hawaeleweki. Yani hawaeleweki, lakini yote ni nini? Kutapatapa tu. Kifo chao sasa hivi kimekaribia. Yani kwa Simba kwa huko shirikisho wanaenda kuzurura tu.
kwamba hawana cha kufanya.
Hawana pa kufanya, yani hawana pa kufanya tena, wanaweza wakapigwa nje ndani. Yani mwaka huu kwamba hao nje ndani. Kwa shirikisho kule watoboi.
Unawaambia kutana na nani labda hatua ya awali?
Yoyote atakayekutana naye kule Simba atoboi. Kwa wanaume walikopo kule.
Yupo ungependa akutane naye?
Kwa sababu ile shughuli ya shirikisho ni shughuli ya wanaume. Uwezo kaingiza wavulana. Sasa Simba sasa pale kuna wavulana, wanaume hakuna.
Wanasema wanaume wapo.
Hakuna wanaume, pale ni wavulana.
Kuna Duncan Nyoni,
Ni mvulana bado mtoto hawezi yani hilo lote ni banda la mpira bado hawezi kukutana na wanaume kule.
kuna Banda.
Hilo yani bado.
Bwana Tanzania bwana, nadhani ni sehemu pekee ambapo amani yetu tunajua kuitunza, hasa tukija kwenye upande wa utani wa jadi. Simba, Yanga, maneno ni mengi na nafasi za kupeleka timu nne klabu bingwa, dhahiri shairi kwamba kwa sasa hivi hatuna matumaini nayo, ingawa bado tuna nafasi mara baada ya Simba Sports Club kuangukia na katika michuano ya shirikisho. Bwana, hili Kasi Media unatakiwa kufanya sasa hivi ni kusubscribe, kugusa maandishi mekundu hapo chini, kisha nagonga alama ya kengele. Stories zimekuwa ni nyingi. Tulikuwa kwenye kibanda ambacho ni maarufu sana kwa stori za mpira. Ukitaka update yote ya mpira basi fika hapa, utaenjoy kahawa safi na kashata ambayo inatengenezwa hapa hapa kwenye ardhi ya Nyerere. Langu jina ni Jonas Jones JR, usisahau kunifollow Instagram, usisahau kufollow na kushare vile vile kila kitu ambacho tutakuwa tunakiachia katika ukurasa wetu.